وقال رحمه الله تعالى: باب الأجير في الغزو. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن صفوان بن يعلى عن يعلى بن أمية رضي الله عنه أنه قال: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم جيش العسرة، فكان من أوثق أعمالي في نفسي، فكان لي أجير، فقاتل إنسانا فعض أحدهما إصبع صاحبه فانتفع إصبعه فأندر ثنيته فسقطت، فانطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأهدر ثنيته وقال: أفيدع إصبعه في فيك تقضمها؟ قال: أحسبه. قال: كما يقضم الفحل. وقال رحمه الله تعالى: قال ابن جريج: وحدثنا عبد الله بن أبي مليكة عن جده بمثل هذه الصفة أن رجلا عض يد رجل فأندر ثنيته فهدرها أبو بكر رضي الله عنه.
Naam. Kisha akasema katika mlango huu babu al-ajir fil ghazw, kuajiri, al-ajiri fil ghazw, katika vita, kuajiri katika vita, kuajiri kwa ajili ya khidma. Je, ni jambo ambalo ni jaiz kisheria kumwajiri? Yani mtu anaenda kupigana vita, halafu huyu huyu akamwajiri mtu mwingine au akamwajiri mtu kwa ajili ya kumfanyia khidma, kwa ajili ya kumsaidia mambo mbalimbali huku njiani. Mwajiri al-ajiri fil ghazw, kuajiri katika au mwajiriwa katika ghazwi, katika vita. Akasema hadathana Yaqub ibn Ibrahim hadathana Ismail ibn Ulayya akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani Ata ibn Ya'la an Ya'la ibn Umayya, kutoka kwa Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu qala ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilipigana vita nikiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaysh al-usra, katika jaysh al-usra, kwa maana ghazwat Tabuk, akikusudia vita vya Tabuk. Alipigana akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi vya Tabuk. Jeshi al-usra inaitwa jeshi al-usra, jeshi lilikuwa la wakati mgumu, sababu maaraka au ghazwa Tabuk ilikuwa katika wakati mgumu sana. Ni wakati ulikuwa wa jua kali, kiangazi, joto kali. Yani walitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake pale Madina, lakini ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wao, ni kipindi cha joto kali sana. Kwa hiyo ikaitwa jesh al-usra. Fakana min awthaqi a'mali fi nafsi. Kisha akasema huyu Umayya, ilikuwa ni katika matendo yangu ninayoyaamini mno na thika nayo mno katika nafsi yangu. Yani hiki kitendo au cha kutoka kwenda kupigana, yani katika nafsi yake alikuwa anajiamini mno, alikuwa na thika na nafsi yake mno katika tendo hili au kitendo hiki anachoenda kukifanya. Kisha akasema fakana li ajir, nilikuwa mimi na mwajiriwa ambaye nilimwajiri. Faqatala insana, huyu mwajiriwa wake aliyemwajiri kwa ajili ya kumtumikia, yani huyu ni kwa ajili ya kumsaidia na kumtumikia huku njiani. Akasema faqatala insana, akawa amepigana na mwanadamu mwingine au na mwenzake, akawa amepigana na mwanadamu mwingine. Faghadha ahaduhuma isba Sahibihi, mmoja wao akawa ameng'ata kidole cha mwenzake baada ya kuwa wanapigana huyu mwajiri na bwana mwingine, mmoja akamng'ata mwenzake kidole. Fantaza isba'ahu fanhadara thaniyatahu, kisha baada ya kumng'ata akawa amevuta kile kidole chake, amekivuta kwa nguvu. Alivyovuta fanhadara faandara thaniyatahu, akawa amedondosha meno yake ya mbele. Yani baada ya kuwa amemng'ata akakivuta kwa nguvu, akawa amedondosha meno yake ya mbele. Fasaqatat, yakadondoka. Fantalaka ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaondoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa ahdara thaniyatahu, ale alipoondoka kwenda kumshtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule amemtoa meno yake. Fa ahdara thaniyatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ahdara thaniyatahu, kwa maana lamu yaj'al lahu dia wala qisas. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka dia, yani alipwe dia wala kisasi. Huyu ambaye aling'olewa meno yake hakumwekea, yani apewe dia wala kisasi. Wakala afayadau isba'ahu fi takdamuha, hivi wewe unafikiri kwamba huyu aache kidole chake katika kinywa chako, unakitafuna au unaking'ata, yani akiache tu hivi hivi. Yani qala ahsibuhu qal, nadhani alisema kama yakdhamu alfahal, kama vile anavyo tafuna, kama vile linavyotafuna dume la ngamia. Yani akiache tu, kwamba mtu umemng'ata kidole chake hapo akiache tu hivyo hivyo uendelee kumng'ata. Ndio maana amevuta kwa nguvu, na katika kuvuta alikuwa anajihami, kisha akadondosha meno yake. Sasa huyu alikuwa anajihami, wewe unataka tena ulipwe dia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujalia dia kutokana na kitendo chake, kwa maana ilikuwa haistahiki huyu, haingekuwa inafaa kwamba aache kidole chake aendelee kumtafuna, aendelee kumng'ata kidole chake, kwa maana kwamba hana dia huyu wala kisasi. Qala Ibn Jurayj wa hadathani Abdullah ibn Abi Malika an jaddihi bimithli hadhihi as-sifa, mfano sifa hii, anna rajulan ghadha yada rajul, kama mtu mmoja aling'ata kidole au mkono wa mtu mwingine, fa andara thaniyatahu, kisha akadondosha meno yake. Fa ahdaraha Abu Bakari radhiyallahu anhu, pia naye ameeleza habari kama hii. Abu Bakari naye hakujalia, hakuweka dia wala kisasi kwa huyu ambaye aling'olewa meno yake, sababu yeye tayari alikuwa akimng'ata mwenzake, alikuwa akimng'ata mwenzake. Kwa hiyo mahalu shahidi katika hili ni kuajiri au alijar au alajiri fil ghazwa. Je, ni jambo ambalo ni jaiz am la, kuajiri mtu katika mara? Akaashiria katika hili ishara ila anna aljihad wa in kana alqasdu bihi tahsil alajr, hata kama jihadi itakuwa makusudio ni kupata ujira ule wa kupigana vita, fala yunafi dhalik alisti'ana biman yakhdim almujahid, haiendani au si akufanya kinyume mtu ambaye amemtafuta mtu wa kumhudumia huyu mpiganaji. Yani akitafuta mtu wa kumhudumia, hii haiendi kinyume na kukosa ule ujira wake wa jihadi. Hili ni jambo la kawaida, anaweza akafanya hivyo na ni jambo ambalo ni jaiz.